Tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumamosi tarehe 2 mwezi Agosti ama mwezi wa 8 mwaka 2025. Pale ambapo nakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23, ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho, sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo hali yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mjini Minembwe, pale ambapo usiku wote wa kuamkia leo asubuhi, drone kutoka jeshi la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la FARDC zimelala zikitambaa kwenye anga la Minembwe, lakini sana sana sehemu ambayo imejulikana kama Rugezi, pale ambapo raia kutoka vijiji hivyo wametangaza kuwa usiku wote drone za jeshi la Kongo zimeonekana kwenye anga la Rugezi zikiendelea kutambaa juu angani, pale ambapo hawakujua ni nini ambayo ilikuwa inafanywa ama nini ambayo drone hizo zilikuwa zikiifanya. Jambo ambalo liweza kuibua wasiwasi mwingi sana sana miongoni mwa raia, sana sana wakazi wa Rugezi na Minembwe yote kwa ujumla. Hizo ni habari ambazo ziliweza kutufikia asubuhi na mapema siku ya leo, wakishuhudia kuwa ndege hizo zaendelea kuonekana ama drone hizo zaendelea kuonekana kwenye anga la Minembwe. Kila mara wakiona sasa mambo kama hayo, wanahofia kuwa kuna mashambulizi ambayo yatakuja kufuatwa ama kufuata baada ya kuonekana kwa drone hizo kwenye anga la Minembwe. Tunapoendelea na habari zetu, nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu, tuendelee na habari zetu mkoa wa Kivu Kaskazini. Hapa ni katika eneo la Masisi, pale ambapo hapo jana kumeshinda operesheni kubwa sana tena zaidi kati ya kundi hili la waasi wa M23 na makundi tofauti ya wazalendo ambao yanapatikana katika eneo hili la Masisi, yakiendelea kuungwa mkono na kundi la FDLR ambalo bado inasemekana kuwa wanapatikana sana sana katika eneo la Masisi na eneo la Rutshuru. Hapo jana kwanza masaa za asubuhi na mapema, sehemu ambayo imejulikana kama Kasovu na sehemu ambayo imejulikana kama Nyakigano, kumeripotiwa mlio wa marisasi mengi sana, silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi masaa za asubuhi. Lakini mapigano haya yalikuja kutulia baada ya muda mfupi katika kijiji hiki cha Kasovu na kijiji cha Nyakigano. Operesheni kubwa ilikuja kuripotiwa sehemu ambayo imejulikana kama Ndete. Ndete ni kijiji ambacho kilikuwa kimekamatwa na kundi hilo wapiganaji wa M23 hivi karibuni siku mbili tatu zilizopita, lakini baada hapo waliweza kurudi nyuma wakaacha kijiji hicho mikononi mwa wazalendo tena. Sasa kuanza hapo juzi, tuseme kuanza siku tatu nne zilizopita, operesheni zilikuwa zikiendelea karibu na kijiji hiki baada ya M23 kuendelea kukamata sehemu zingine tofauti ambazo zilikuwa kwa upande wa serikali ya Kongo. Hapo jana kuanza masaa za asubuhi hadi jioni, mambo ilikuwa ni moto bila moshi pembezoni mwa kijiji ama mwa santre hii ya Ndete, pale ambapo wazalendo wamekwisha kuamua na kusema kuwa hawatakubali kuacha kundi hili la wapiganaji wa M23 kuendelea kukamata sehemu zingine tofauti, wakiongezea kwa zile ambazo wamekwisha kuzikamata sehemu kubwa sana eneo la Masisi, eneo la Rutshuru, Nyiragongo yote, sehemu kubwa eneo la Lubero, sehemu ya eneo la Walikale pia wako hapo.
na sehemu zingine tofauti ambao wanaendelea kuzikamata mkoa wa Kivu Kusini. Sasa ndugu mtazamaji wa msikilizaji, baada pia ya kundi hilo wapiganaji wa M23 kuongeza wanajeshi wengi sana pamoja na vifaa sana sana, wengine walikuwa wanatoka sehemu ambayo imejulikana kama Bugabo na kuelekea sasa karibu na kijiji hiki cha Ndete. Hapo jana kuliweza kuripotiwa mapigano makali sana tena zaidi pale ambapo inasemekana kuwa ilikuwa ni operesheni kubwa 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 sana, miongoni mwa operesheni ambazo zimeendelea kuripotiwa wiki iliyopita na wiki hii ambayo tunaimaliza siku ya leo. Sasa habari ambazo zimetufikia ni kuwa mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sana sana pembezoni mwa santre hii ya Ndete. Hapo ni baada ya sasa kundi hili la wapiganaji wa M23 kutuma ramforu kubwa sana kutoka Bugabo na sehemu zingine tofauti, na wazalendo pia kuamua na kusema kuwa hatutaruhusu kundi hili la wapiganaji wa M23 waendelee kuja venye wanataka. Waliweza kujikusanya kwa wingi sana, wakaanza kushambulia akse nyingi tofauti pale ambapo kunapatikana ngome za M23 aux alentours de cette ville ama aux alentours de ce village de Ndete. Mapigano mengine makali yaliweza kuripotiwa sehemu ambayo imejulikana kama Burora. Sehemu ambayo imejulikana kama Burora hapo jana kumeripotiwa mapigano makali sana, lakini sana sana mapigano yalikuwa yakielekea sehemu ambayo imejulikana kama Kawete, pale ambapo inasemekana kuwa sehemu hii mambo ilikuwa ni moto bila moshi kati ya pande zote mbili. Kawete ni sehemu ambayo inaelekea sehemu ambayo imejulikana kama Lusheberi, huko ukielekea Mahanga, kwenye mpaka wa eneo la Masisi na eneo la Walikale. Ndipo kundi hilo wapiganaji wa M23 wameanza kutuma targeti zao, wanataka sasa kukamata sehemu zote ambazo zinapatikana kwenye mpaka wa eneo hilo ili ikakuja kuwa rahisi kwao kushambulia eneo la Walikale iwapo serikali ya Kongo ama iwapo mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mazungumzo hata kuja kuleta kile ambacho wanakitarajia kwa sasa. Sasa sehemu hii ya Burora na Kawete kumeripotiwa mapigano makali tena zaidi hapo jana kati ya pande zote mbili. Kwa upande wa eneo la Walikale, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, msaada mkubwa sana kwa upande wa M23 wa vifaa vingi pamoja na wapiganaji wengi waendelea kuelekea sehemu ambayo imejulikana kama Bleusa. Inasemekana kuwa M23 yaendelea kuongeza wanajeshi wengi sana pamoja na vifaa kubwa kubwa vya mapigano sehemu hii ambayo imejulikana kama Bleusa, ambapo inasemekana kuwa kwa upande wa jeshi la Kongo pia wamekwisha kuweka wanajeshi wengi sana sehemu hii ya Bleusa ili kujiandaa kwa operesheni ambayo inaweza kuibuka saa yoyote. Kwanza sasa hivi tunazungumza, iwapo pande zote mbili hazitakubaliana kwenye meza ya mazungumzo. Eneo la Lubero hakuna mapigano yoyote kwa sasa ambayo yameripotiwa. Ni usalama na utulivu ambao anaendelea kushuhudiwa sehemu zote za eneo la Lubero. Eneo la Rutshuru operesheni zile zile zinaendelea sehemu nyingi tofauti katika grupema Bukombo, grupema Mbiza, grupema Birambizo, Bambo na sehemu zingine tofauti. Bado operesheni ni zile zile zinaendelea kati ya pande zote mbili, yani kati ya kundi hilo wapiganaji wa M23 na makundi tofauti ya wazalendo wakiendelea kuungwa mkono na FDLR. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, nataka moja kwa moja turudi kwa habari hizi ambazo ziliweza kushangaza watu wengi sana. Ni habari ambazo ziliweza kushangaza watu wengi sana pale ambapo serikali ya Kinshasa imekwisha kukamata maavoka advocate wengi ambao wanakwenda kusimama kwa shtaka ambalo liliweza kuletwa mbele ya mahakama kuu ya kijeshi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la kumshtaki kiongozi Joseph Kabila kuwa anafaa kukamatwa na kufungwa kulingana na zile mashtaka ambazo zimeletwa kinyume na yeye, ikiwemo crime contre l'humanité, crime de guerre et crime de guerre, crime contre l'humanité na crime sijui ni kama tatu hivyo. Sasa inasemekana kuwa maavoka hao wote ambao wamekuja wanaenda kupewa pesa dola 400,000 kila yeyote, na inasemekana kuwa watafika idadi ya watu sita ambao wanafaa kusimama na kuanza kuleta sasa mashtaka kuhusu ama kwake Joseph Kabila ili aweze kabisa kukamatwa na kufungwa. Sasa wakongomani wengi wamesema kuwa jambo hilo ni jambo lipi? Avoka mmoja ama wakili mmoja aweze kupewa dola 400,000, jambo ambalo litakuja kukost zaidi ya milioni 2 za dola za Kimarekani kupitia tu njia hii ya maavoka peke yake. Yaani zaidi ya milioni 2 za dola za Kimarekani ni pesa ambayo serikali ya nchi ya Kongo inakwenda kuipea hawa maavoka ama hawa mawakili ambao wanakwenda kusimama ili kumhukumu Joseph Kabila Kabange. Le Congo brûle et Tshisekedi joue au théâtre judiciaire. Pendant que le bal siffle à l'ouest, pendant que nos femmes sont violées à Rutshuru, pendant que le FARDC tombe sur le front pour défendre la nation, que fait le régime de Tshisekedi? Il organise un procès spectacle contre Joseph Kabila, l'homme grâce à qui ce pays a encore eu un drapeau et une constitution. Nous sommes en guerre. Des villes congolaises sont occupées. Des accords diplomatiques sont en cours à Luanda, à Doha et à Addis Abeba. Et pendant ce temps, la justice militaire convoque un ancien président comme un voyou des quartiers pour des faits sortis du chapeau d'un pouvoir aux abois. Ce procès n'a rien de juridique, c'est un striptease politique, une mise en scène grotesque pour masquer l'échec cuisant des régimes incompétents. La diplomatie est en panne, la sécurité est un mirage, l'économie est en agonie et le leadership est un désert. Mais au lieu d'un sursaut d'État, on nous sert du TikTok judiciaire et des accords de principe sans contenu, sans courage, sans vision. Joseph Kabila, ce n'est pas un homme, c'est une époque. Il a repris un pays à lambeaux, reconstruit une armée, imposé une souveraineté et accepté une transition pacifique. Et aujourd'hui, parce qu'il dérange, parce qu'il existe encore dans la mémoire collective, on veut le salir, l'effacer, l'humilier. Honte à vous, dans un pays sérieux, le président aurait été rappelé à l'ordre pour manquement à la grandeur. Dans un pays en guerre, l'unité prime sur la revanche. Dans une république qui se respecte, on ne piétine pas ses anciens chefs pour se donner du courage. Ce procès est une injure à l'intelligence du peuple, une insulte à nos soldats, une honte diplomatique. Pendant que Kagame et ses alliés progressent sur le terrain, Tshisekedi, lui, progresse dans la mesquinerie. Le peuple congolais ne vous a pas élu pour rejouer un mauvais feuilleton judiciaire. Il vous a mandaté pour sauver l'intégrité du pays, défendre les frontières, réparer l'économie, élever la jeunesse et sortir le Congo du trou historique. Une justice aux ordres, un régime en errance, une honte pour l'histoire. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, mambo yaendelea kuwa